Mheshimiwa Mwenyekiti, shukuru kunipa nafasi ya kuanza leo jioni, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii kujadilia mambo makubwa. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na mzee wetu Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Kati ya mambo makubwa aliyoyasema katika uhai wake, alisema watu wapatieni elimu, matatizo mengine watasuluhisha au watatafuta suluhu wao wenyewe. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo liko mbele yetu ni jambo ambalo linahusu uhai na ustawi wa taifa letu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati najiandaa kuchangia nikapitia nyaraka nyingi. Kwa heshima yako, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu kati ya kitu ambacho nimekumbana nacho, nimekuta baadhi ya maprofesa wabobezi kati ya watano, mmoja tunaye humu kwenye jengo hili, kwenye ukumbi huu, Profesa Ndakidemi. Katika tasnia yake, kati ya wale watano nimemuona na anastahili maua yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu waliandaliwa na mazingira ya kuandaa yalikuwa ni mazingira mazuri. Hali ikoje sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti? Niwapongeze viongozi wa wizara hii ya elimu, wanafanya kazi kubwa sana ya kuandaa watoto wetu na kukiandaa kizazi kijacho. Mheshimiwa Waziri, naibu wake, makatibu wakuu, na nimeangalia ile safu ni safu ya maprofesa, madaktari ambao waliandaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya elimu yetu kwa sasa na tunakoipeleka, tunayo kazi kubwa ya kufanya, tunayo kazi kubwa ya kutafakari njia sahihi ya kuipeleka hii taifa mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naangalia taarifa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuongelea elimu, hatuwezi kuongelea elimu kwa kuangalia majengo, kwa kuangalia miundombinu. Tunaongelea elimu kwa kuangalia majengo, miundombinu, lakini pamoja na wafanyakazi kwenye vyuo vyetu vikuu. Asubuhi wamechangia waliotangulia, wameongea mengi kuhusiana mahusiano baina ya vyuo vikuu, miundombinu tulionayo vis-a-vis wafanyakazi wa vyuo vikuu hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam peke yake leo kina upungufu wa wafanyakazi zaidi ya 45%. Hawapo. Sasa ukishakuwa na upungufu wa namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuongelea elimu bora kwa watoto wetu. Na watu walikuwa wanalalamika leo asubuhi na siku zote tulikuwa tukilalamika kwamba elimu inashuka, lakini hatujiulizi na hatutafuti ufumbuzi kwa nini elimu hiyo inashuka. Nilikuwa naangalia takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanapaswa kuwa na maprofesa 161. Leo tunapoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna maprofesa 9 tu. Kuna upungufu wa maprofesa 152 ambao ni 94%. Sasa tunajenga, tunaelimisha watoto au tunacheza kindakindaki hapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo kazi kubwa ya kufanya mbele yetu, sio kujenga majengo. Profesa Manya amesema asubuhi kwamba tupunguze ujengaji wa vyuo vikuu, tuimarishe hivi vilivyopo. Of course kubaliani naye. Kupitia mpango na Kagera tumejenga chuo kikuu. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri. Lakini lazima tuende tukatafute dawa au mwarobaini wa upungufu wa wafanyakazi kwenye vyuo vikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hata na chuo kikuu pekee yake cha Dar es Salaam maprofesa washiriki wanahitajika maprofesa 220, wapo 49. Pungufu ni maprofesa 100, maprofesa washiriki 171 ambayo ni 78% upungufu wa maprofesa washiriki.
Waadhiri waandamizi wanahitajika 430, wapo 188, 82. Waadhiri 577, wapo 400, wapo 171. Wakufunzi wasaidizi 385, wapo 108. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam peke yake, nitaongea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idadi ya wafanyakazi inashuka kwa mwaka jana kwa 8%, lakini enrollment ya wanafunzi imeongezeka kwa 28%. Unaweza kuangalia uwiano kati ya kushuka kwa wafanyakazi na kuongezeka kwa wanafunzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu yetu haina afya. Lazima tuna jambo kubwa la kufanya na kutibu tatizo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa natafuta kwa nini waadhiri wanapungua, lakini tuna sajili wanafunzi wengi na anakwenda kuwapatia huduma kwenye vyuo vyetu hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo tulilonalo na nishauri serikali, vyuo vyetu vikuu vipeni mamlaka ya kuajiri na kufukuza, viwe autonomous. Mchezo wa kuamka asubuhi, mwenyekiti wa bodi ya chuo kikuu au chuo chochote cha umma anaambiwa huyu mfanyakazi hayupo, au analetewa mfanyakazi, na wakati mwingine wanaowapelekea pale hawana sifa. Nishauri serikali yangu, tunapenda elimu na lazima tuitukuze na kuheshimisha elimu vyuo vyetu vikuu vya umma. Mheshimiwa Waziri, leta sheria hapa, tuvipe mamlaka kamili ya kuajiri na kufukuza.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Hii mchezo wa kupelekewa kunyang'anywa uishe, kama tunataka kujenga taifa lenye
Taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
nguvu, taifa lenye heshima, taifa lenye elimu.
Taarifa.
Mheshimiwa Kikoyo, kuna taarifa kutoka
Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kumpotezea muda, lakini nataka kumpa taarifa. Mimi nimefundisha katika vyuo vikuu viwili, Mzumbe na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mwajiri wangu yalikuwa ni mabaraza ya vyuo vikuu, na hiyo ilikuwa inaniwezesha mimi kusimamiwa kinidhamu na kiutendaji kuanzia kwa mkuu wa idara, mkuu wa kitivo, dean, Committee of Deans, Senate na baraza lenyewe. Nilikuwa mkurugenzi wa internationalization aliyokuwa naisema jirani yangu hapa. Nilipendekezwa, nilitafutwa na kuthibitishwa na baraza la chuo kikuu. Kwa hiyo uhuru wa kuajiri ndio chuo kikuu chenyewe.
Dr. Kikoyo, unaipokea taarifa kutoka kwa Bashiru Ali.
Mheshimiwa Mwenyekiti ni mwanazuoni mwenye heshima yake, na hilo ndio lililokuwa naishauri serikali turudi huko ili tuweze kujenga nidhamu ya vyuo vikuu vyetu, lakini na wafanyakazi stahiki kwenye vile vyuo. Na kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuviruhusu vyuo vyetu vikuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutafuta waadhiri popote duniani walipo wakatusaidie.
Muda wako umeisha.
Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata watu ambao wapo nchini, Mheshimiwa nadhani alikuwa Uhuru Kenyatta alisema hawezi kuruhusu akili yake izagae nje huku. Kama kuna akili yoyote huku tuilete kwenye vyuo vikuu vyetu, TUACHE UKIRITIMBA, tuwatumie Watanzania popote walipo wakatusaidia kuelimisha watoto wetu.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, naunga hoja mkono.
Asante.